Niwape tetesi za maana kabisa kuhusiana na Simba. Mchezaji ambaye anaenda kumchukua ni top scorer wa ligi ya Afrika Kusini.
Bwana Lugano Israel, kuelekea kutamatika kwa msimu 2025 2026, watu tayari walishaanza kuingia sokoni. Pengine ni tetesi gani ambazo hivi sasa zimekufikia au ni mafaili ya wachezaji gani ambao mpaka sasa yamekufikia, Lugano Israel?
Nikizungumzia kwa wachezaji wa ndani wa ligi ya Tanzania wapo, lakini sasa hivi nataka nijikite sana kukupa tetesi za usajili kuhusiana na wachezaji kutoka nje ya Tanzania ambao wanaenda kujiunga na vikosi vya timu kubwa Simba, Yanga, Azam kwa tetesi za nje. Kwa sasa nataka nianze na mchezaji mmoja tu ambaye anataka kujiunga na klabu ya Simba. Ni mchezaji kwenye nafasi ya ushambuliaji. Wengi hawamfahamu, lakini huyu ndio top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Anaitwa Sede Junior Dion. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na thamani kubwa sana kwenye ligi ya Afrika Kusini, lakini anatoka kwenye timu ndogo inaitwa Golden Arrows, sawa, ya Afrika Kusini. Kwenye ligi ya Afrika Kusini ni mchezaji ambaye anatoka timu ya kawaida, lakini akiwa na magoli 14. Umeelewa?
Naam.
Yaani huyo ni wanasema ni yule mshambuliaji katili. Unajua ukisema mshambuliaji katili lazima kuwe na mwendelezo wa mchezaji. Sede ni mchezaji ambaye sio Mwafrika Kusini. Kwanza Afrika Kusini kupata nafasi ya kuwa mshambuliaji ambaye unatoka kwenye timu unatoka kwenye nchi zingine.
Nchi zingine.
Maana yake ujue wewe umeprove kweli kucheza kwenye ligi ya Afrika Kusini. Sede yeye ni raia wa Chad. Umeelewa? Ni raia Wa Chad.
wa Chad.
Lakini soka lake akitoka soka la vijana amecheza pale Ivory Coast akiwa mdogo. Yani tuseme kujitafuta kwake ameanzia pale Ivory Coast. Kuna timu moja inaitwa William Vale. William Vale ni timu ambayo inacheza ligi kuu ya Ivory Coast.
Yeah, Ivory Coast.
Ndipo ambapo alianzia kucheza Soka lake na kwanza kutambulika.
soka lake.
Pale alifanya vizuri sana akiwa na umri mdogo sana. Sasa hivi ana 30 plus kwa sababu kazaliwa mwaka 1994. Ana 30 plus. Wakati akiwa pale alifanya makubwa sana kwenye timu, akawa mfungaji mzuri sana, kitendo ambacho kilifanya ASEC Mimosas wakamhitaji Sede Junior Dion. Umenielewa?
Mm.
Akaenda pale akahudumu ASEC Mimosas kwa muda mchache sana, timu za Afrika Kusini zikamchukua.
Zikamuona.
Timu ambayo ilimuona mara kwanza ilikuwa ni Amazulu. Sawa? Afrika Kusini. Wakamchukua na mchezaji akaanza kuitumikia Amazulu kwa kiwango kikubwa sana. Hakuwahi kuwa top scorer, lakini alikuwa na namba ambazo zinashawishi mtu kumbakiza kwenye ligi ya Afrika Kusini. Ameendelea kucheza akiwa Afrika Kusini na baadaye Marumo Gallants nao wakamhitaji. Nadhani wakati Marumo Gallants wanakuja kucheza hapa na Young Africans, nadhani watu watakuwa wanakumbuka, naye alikuwepo miongoni mwa wachezaji wale Ya, naye alikuwepo miongoni mwa wale wachezaji.
waliokuja kucheza hapa.
Kwenye namba za top scorer wa Marumo Gallants kipindi kile, yeye ndo alikuwa anafata kwenye namba zile kwa rekodi ambazo nimezipata. Ni mchezaji ambaye ana value. Ni mchezaji ambaye ana develop kila wakati. Ya hii namba zake zina mwendelezo. Mpaka sasa tunavyozungumzia ligi ya Afrika Kusini, Sede Junior Dion ndiye top scorer wa msimu huu ambapo ligi imetoka kutamatika muda sio muda mrefu na Orlando Pirates wakiwa mabingwa wa Afrika Kusini. Umeelewa? Wa ligi ya Afrika Kusini kwa maana ya PSL.
PSL.
Orlando Pirates ndio wamekuwa mabingwa na yeye amekuwa ni top scorer kwa magoli 14, timu yake ikiwa imeshika nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi. Hebu angalia
timu nafasi ya sita, magoli 14,
lakini mchezaji top scorer ametoka kwenye timu hiyo. Maana yake ni kwamba timu ambazo zina wachezaji bora kama Kaizer Chiefs, Kama Mamelodi Sundowns, kama au Orlando Pirates ambao ni mabingwa wameshindwa kumtoa mchezaji ambaye ana magoli mengi, imeenda kumtoa timu ya Golden Arrows ambayo iko nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi, simeelewa?
Orlando Pirates.
Ndiye ameenda kuwa top scorer. Na uzuri wake kuna baadhi ya timu kubwa pia Sede kazifunga
za pale pale PSL.
Yeah, PSL papa kazifunga. Na nimekwambia huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka pale Chad, Lakini kakulia Ivory Coast, kapitia ASEC Mimosas.
Chad.
Umeelewa? Ni mchezaji ambaye sasa hivi ukimsikia sawa, kocha wa Simba anasema msimu ujao utakuwa ni bora, anamzungumzia Sede Dions, kwa maana Sede Junior Dions. Huyo ni mchezaji ambaye Steven Barker ameosha za ndani kabisa. Steven Barker za ndani kabisa. Usajili wa kwanza ni eneo la ushambuliaji, Anaongeza ushambuliaji wakati Jonathan Sowah akiondolewa ndani ya Simba, sawa.
Anaongeza mshambuliaji mwingine.
Sede Junior Dions ndiye ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mchezaji Jonathan Sowah pale ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Wataenda kushirikiana na Selemani Mwalimu Gomez.
Hapo hapo kuna kitu ambacho hivi vilabu vyetu hasa kwenye madirisha ya usajili kweli unaona kwenda kushinda kwa kung'ofoa pale PSL nyota huyu ambaye amekuwa top scorer, manake ni lazima mataifa kama ya kaskazini atakuwa yanamwangazia zaidi, manake unakuja unaangalia ligi ya PSL ni ligi ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu sana. Hivi vilabu vya pale PSL kama Orlando, Kaizer Chiefs, kina Mamelodi Sundowns, hawa wengine kweli Simba ataweza kwenda kucompete nao na kuipata saini ya mchezaji huyo?
Kizuri ambacho Simba ataenda kufanikiwa kumpata huyu mchezaji ni kwa sababu ya Steven Barker mwenyewe. Unajua wakati akiwa na namba nyingi 10, 9 anapanda tu. Steven Barker navyosikia mimi alikuwa na mawasiliano na Sede. Kwa mawasiliano na Sede akawa anamshawishi, na kinachomshawishi zaidi Sede kujiunga na Simba kutoka Afrika Kusini akiwa top scorer ni kwa sababu ya kuwepo na kina Neo Maema, kuwepo na kina Diruk. Ile ni sehemu ambayo inamshawishi, lakini kocha kutoka Afrika Kusini ambaye anamfahamu wakati akifundisha Stellenbosch, Steven Barker anamfahamu Sede vizuri na ameshakutana naye na anajua nikimchukua huyu ni mchezaji gani ambaye ataweza kufanya nini kwenye ligi ya Tanzania, anajua mahitaji ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Simba pia kuna nafasi nzuri ya kushiriki mashindano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika inamfanya Sede ashawishike zaidi kuliko vilabu vingine. Okay, anaweza akahitajika Morocco, anaweza akahitajika Algeria, Tunisia na maeneo mengine lakini atahitajika na timu ambayo ni champions material yani timu ambayo inaenda kushirika mashindano ya kimataifa. Hapo ndo inakuwepo changamoto. Sasa Simba inaenda kumpata Sede, top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, ni kwa sababu Simba wana nafasi kubwa ya kwenda kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na yeye mwenyewe anataka kujisogeza kwenye soko kubwa la kiushindani barani Afrika, kwa sababu kama umetoka kwenye timu kama Golden Arrows ya Afrika Kusini iko nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi, wewe ni mchezaji mzuri, maanake unahitaji platform ambayo inaweza kukupa nafasi. Of course inawezekana timu kama Mamelodi Sundowns inaweza kumfikiria, Kaizer Chiefs inaweza kumfikiria, Orlando Pirates inaweza kumfikiria, kwa sababu mchezaji yoyote ambaye anatupia magoli kwenye nyavu huwa anatengeneza thamani. Lakini kuna ile tamanio la mchezaji kucheza mashindano makubwa na kupata pesa. Wakati mwingine hiyo pesa anaweza kaipata Simba kwa sababu Steven Barker anaweza kawaambia uongozi wa Simba, bwana huyu wanataka timu fulani inamhitaji, wanataka kiasi fulani, na za ndani kabisa nasikia makubaliano na mazungumzo na mawakala wale wachezaji kwa upande wa Simba wameshazungumza tayari. Kwa hiyo unajua kuna wakati mchezaji anaweza kahitaji kwenda sehemu fulani, pia vikwazo vinaweza vikawa juu ya wale mawakala, unanielewa? Lakini nasikia mawakala ameshazungumza na uwezekano wakati wote Sede Dion ambaye anachezea Afrika Kusini PSL, nazungumzia Golden Arrows, ni mali ya Simba msimu ujao kwa kile ambacho sasa hivi tunakipata kuelekea usajili wa dirisha kubwa. Simba mchezaji wa kwanza kumsajili ni eneo la ushambuliaji Sede Dions kutoka Golden Arrows pale Afrika Kusini, timu ambayo inashiriki ligi ya Afrika Kusini PSL, ndiye ambaye chaguo la kwanza kabisa la kocha Steven Barker, na tetesi Afrika Kusini lishaanza kusambaa. Kikubwa mimi nitaenda kuwatafuta wachambuzi wa Afrika Kusini wazungumzie, pengine inawezekana si tukamzungumzia kwa sababu tuko mbali, hatumjui vizuri. Watamzungumzia, watamchambua na wataelezea kuhusiana na ubora wake. Je, atakopu na ligi ya Tanzania? Je, itakuwa kama wachezaji ambao walitoka Afrika Kusini hawakufanya vizuri hapa? Vitu kama hivyo. Lakini yote katika yote, mimi nataka niwape tetesi za maana kabisa kuhusiana na Simba. Mchezaji ambaye anaenda kumchukua ni top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Sijui nini ambacho kinatokea, lakini ninaamini hii vita Simba anaishinda kwa sababu ya Steven Barker, kocha wa timu ya Simba. Lakini kuwepo na wachezaji wengine ambao wako Simba pia pale, kina Maema, Neo Maema, kwa maana Diruki pia inashawishi sana kumwona mchezaji anakuja hapa Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania. Mtu wa kumpongeza kwenye ile goli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ameona udhaifu wa nani? Wa refa, kwa sababu refa alikuwa wapo wa migongo, sio kuwatazama, kwa sababu itakiwa atengeze engo ambao anaangalia watu wote wasivunje utaratibu.
Hapana, mimi Lugano na
Alivyoingia akaenda kufunga ile goli.
Hamna pongezi hapo.
Mimi binafsi ninampongeza Mpanzu, na ndivyo ambavyo natakiwa mchezaji. Mchezaji yeyote ambaye anakuwa uwanjani anachukua advantage ya udhaifu wako. Hata ile penalty ambayo mnazungumzia kwamba kuguswa ni akili ya mchezaji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Berbatov pale Manchester United. Yule ukimgusa anaruka kama ndo anataka kuzimia. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji kutafuta advantage ambayo kaitumia. Lakini mimi kwa mwamuzi, makosa yake ameshindwa kutofautisha kati ya mchezo unaoendelea na penalty inayopigwa ya mwisho ya labda mashindano au kutafuta mshindi. Hapo kuna utofauti mkubwa.
Yes, mimi nilikuwa nataka ni
Tumia busara.
Lugano, mwamuzi tunampa ngapi ya ngapi kutokana na performance ambayo ameonyesha kwenye huu mchezo? Kwa sababu naona lawama nyingi ametupiwa yeye kwenye mechi ya jana.
Yeah, of course kuna makosa ambayo yamefanyika na mwamuzi. Kwanza kilichoharibu zaidi ni katika tukio la penalty ambalo Ali Mnyupe aliamua isivyo sawa sawa. Umeelewa? Kwanza tuanze kwenye penalty. Watu watofautishe vitu viwili. Kuna penalty ya dakika 90 na penalty ya on play, ya ushindi, tuseme zile penalty zile za kutengwa za ushindi. Umeelewa? Dakika 90 kama zimeisha, unatakiwa lazima patikane mshindi. Lazima tofautiane na hivyo vitu viwili. Tukio hili ni la mchezo ambao unaendelea. Nimemsikia mzee wa mida hapa anazungumza kwamba penalty itakiwa irudiwe. Penalty ambayo inapigwa wakati mpira unaendelea ni tofauti na penalty ambayo inapigwa wakati mpira umeisha, unasubiria ushindi. Penalty ya ushindi ndiyo ambayo inaweza ikarudiwa. Hii iko kwenye mchezo. Na kama kuna kosa ambalo limefanya Elie Mpanzu, itakiwa mpira kama ni faulo itengwe, mpira uendelee. Umeelewa? Lakini sio issue ya kurudia, maana ilikuwa ni tukio ambalo linaendelea.
Sijaelewa. Paulo?
Kuna vitu hivi viwili. Kuna penalty ambayo inatokea ndani ya dakika 90 na penalty ambazo zinatokea baada ya dakika 90, maana yake za kutaka yani mtu ambaye anaitwa mshindi kwenye hatua fulani. Sasa hizo penalty zina tafsiri tofauti.
Twende hii.
Umeelewa? Hii hapa ile kosa la Mpanzu kama lingehukumiwa kama amekosea, itakiwa itengenezwe faulo ambayo inapigwa kuelekea upande wa Simba kwa sababu kakosea maamuzi. Lakini watu, mimi nilikaa muda mrefu kimya kuangalia tunaichambuaje hii. Watu wengi wakichambua hii penalty. Kwanza kosa lilianzia kwa nani? Kwa refa mwenyewe wa upigaji penalty. Pozi alilokaa refa. Refa ndiye ambaye ana jukumu la kuangalia mstari wa wachezaji ambao wasije kuingia kwenye box. Umeelewa? Ile shape yenyewe yeye alikuwa amezingatia sana kuangalia penalty na mpigaji, lakini hakuangalia wachezaji ambao wako nyuma. Ukimwangalia Mpanzu, Mpanzu aliona udhaifu wa mikao ya refa. Kama utakuwa unafahamu, Mpanzu kwa alikuwa amekaa akakimbia, alikuwa nyuma ya refa.
Kama faulo kakimbilia.
Akakimbia. Alichokuwa anakitaka alikuwa anatafuta pace. Atakapokuwa amefika wakati Chama anapiga mpira, yeye anakuwa ameshaingia kwenye box. Ukiangalia wakati anafika, Mpanzu sio mtu wa kwanza kukanyaga box, unajua. Wa kwanza kukanyaga box ni mchezaji wa Dodoma Jiji. Si unaelewa? Kwa hiyo ile pace ya Mpanzu akaingia haraka sana, lakini aliyeingia haraka ndani alikuwa ni nani? Mchezaji wa Dodoma Jiji. Ngoja arudishe mwanzoni kule, muangalie pembeni kule. Muangalie watu wa Dodoma Jiji. Ngoja arudishe muone. Atasimamisha pale mtu. Angalia pale, angalia line ile. Angalia, umeona ule mguu ule?
Umeona ule mguu?
Yule akumove lakini.
Ah ah.
Yule alisimama.
Kuingia kwenye box ni nini?
Wote wawili
Hapo Chama bado hajapiga mjue.
Karibia wanne
Hapo Chama bado hajapiga mpira.
Amepiga tayari huyo hapo Chama kapiga.
hapo ndani.
No, bado hajapiga.
Ule mguu ule wa mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa ameshaingiza wakati Mpanzu anakimbia. Ngoja irudi.
Kuna wachezaji
Lakini akumove.
Hebu rudisha kidogo nyuma, rudisha kidogo nyuma, rudisha kidogo
wawili.
Yule aliganda.
nyuma. TX. Ngoja rudisha kidogo nyuma. Ngoja rudisha kidogo nyuma uone kuna mguu alikuwa ameshaingiza ndani. Sasa hiyo sio, umeona ule mguu ule?
pale pale.
Umeona ule mguu ule pale? Yule yuko ndani ya box tayari kashavunja sheria. Si unaelewa? Ule mguu si kama unaelewana?
Naelewa.
Kwa yule alishavunja tayari.
Ndio.
Mpanzu alimzunguka refa ili apate pesi. Kama kutakuwa na rebound awe mtu wa kwanza kuifikia. Nisikize basi. Umeona refa alivyompa mgongo? Mpanzu kazungukia huku ili atafute pesi kutafuta eneo, akaingia ndani. Kwa kosa ambalo watu wanamlaumu Mpanzu alianza kulifanya mchezaji wa Dodoma Jiji.
Na ndio maana
Sasa kwa nini Lugano useme ipewe faulo kwa
Sasa sikiza sasa.
na ndio maana kwenye sheria hapa nilizungumza nikasema
Dodoma Jiji? Kwa nini isirudiwe?
Mimi nimekuambia kitu kimoja.
kwamba
Kama Mpanzu kweli angekuwa amekutana na hilo kosa, itakiwa nilikuwa narekebisha nilichokuwa amezungumza nani?
no.
Mzee wa mida.
Mimi sikusema hivyo.
Pale faulu itakiwa ipigwe kuelekea kama kweli angekuwa amekosea. Lakini angalia mchezaji wa Dodoma Jiji kaingiza mguu ndani.
Nimesema
Si unaelewa? Sasa Mpanzu mtu wa kumpongeza kwenye ile goli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ameona udhaifu wa nani? Wa refa, kwa sababu refa alikuwa wapa migongo, sio kuwatazama, kwa sababu itakiwa atengeze engo ambayo anaangalia watu wote wasivunje utaratibu.
Hapana, mimi Lugano na
Alivyoingia akaenda kufunga ile goli.
hamna pongezi hapo.
Mimi binafsi ninampongeza Mpanzu, na ndivyo ambavyo natakiwa mchezaji. Mchezaji yeyote ambaye anakuwa uwanjani anachukua advantage ya udhaifu wako. Hata ile penalty ambayo mnazungumzia kwamba kuguswa ni akili ya mchezaji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Berbatov pale Manchester United. Yule ukimgusa anaruka kama ndo atakata kuzimia. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji kutafuta advantage ambayo kaitumia. Lakini mimi kwa mwamuzi makosa yake ameshindwa kutofautisha kati ya mchezo unaoendelea na penalty inayopigwa ya mwisho ya labda mashindano au kutafuta mshindi. Hapo kuna utofauti mkubwa.
Yes, mimi nilikuwa nataka ni sio nikurekebishe, lakini nitoe tafsiri ya hiki kitu. Huyu mwamuzi alikuwa kwenye position nzuri, hatutaki kumlaumu wala nini. Yule mwamuzi line 1 hakuwa kwenye position nzuri, si ndio?
Yes.
Alikuwa kwenye position mbaya, alitakiwa aende pale kwenye sita. Kabla Chama hajapiga mpira kulikuwa kuna mchezaji kule wa Dodoma Jiji ameweka mguu mwanzoni.
Kaingia.
Elie Mpanzu alikuwa kwenye position nzuri sana.
Ndio.
Ni siwafiche kwa sababu ile ilikuwa tunasema ni decoy movement.
Yeah.
Alianza kutoka nje kisha akaingia ndani. Sio, umeelewa vizuri? Kabla mpira haujapigwa hapa, kabla ya mpira haujapigwa Chama mguu wakati uko nyuma, wachezaji wote wa Simba na wa Dodoma Jiji na wa Simba wote walikuwa washaingia. Lakini yule goalkeeper nimekuja kungamua kitu pale. Goalkeeper alikuwa ameshaanza kwa alishatoka pale kwenye ile box line.
Alitoka. Yeah.
Kwa hiyo si ndio? Lakini pia hapo Mlanjizo unajua alikuwa anataka kumrekebisha, sio kumrekebisha, alikuwa anataka kusahihisha kitu na nimekigundua. Mlanjizo alikuwa anataka aseme, of course hizi penalty ambazo zinatokea kwenye open play huwa zinarudiwa mara zote, au sio Mlanjize?
Yeah.
Yeah.
Sio.
Ndio.
Kwa hiyo Lugano nataka uelewe hiyo notion. Hizi penalty huwa zinarudiwa vizuri tu.
Zikiwa na kitu gani?
Yaani umeona kama ametoka, wachezaji wote timu mbili wameingia, maana yake inarudiwa.
Kukiwa kuna vipengele, mfano kama goalkeeper akiwa ametoka pale. Yes, inaruhusiwa pia kurudiwa kwenye open play.
Sio faulu ya upande wa
Yeah.
Ikirudiwa ina option mbili. Kama ametoka goli likaingia, amna issue.
inarudiwa penalti.
No, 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 no. Akiwa golikipa amewahi kutoka kwenye mstari, lakini mpigaji akafunga goli, hakirudiwi. Isipokuwa ameudaka mpira, manake amenufaika, inaweza karudiwa. Ndio inarudiwa hiyo. Lakini umezungumzia yule msaidizi wa referee ambaye aliposimama.
Yeah.
Sikia nikwambie, kazi ya msaidizi wa referee pale alipo yuko sahihi kwa sababu ya majukumu yake. Kwanza anaangalia view. Ukiwa huku ndani manake unaifinya view. Pale alipo yeye anaangalia mstari.
Maana yake ya kuona sasa.
Anamwangalia, yani kazi kubwa iliyopo pale ni mpira umevuka au kuvuka.
No, mimi nazungumzia kwa nini alitakiwa kae kwenye sita, ile box la sita
Sawa, pale alipokaa mimi yuko sahihi. No, no.
Sasa Lugano.
pale.
Pale yuko sahihi kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kwa nini yuko pale. Anajaribu kuiangalia view, manake huu mpira uko bado uko kwenye nini? Kwenye mchezo. Hii sio penalty zile za kutoana.
Kwa hiyo Lugano.
Nisikize basi nimalizie. Pale alipo pale, mpira ukirudi hivi, yeye atarudi kule kwa ajili ya kukimbia kurudi kwenye njia ya kuangalia offside nini kinachotokea upande mwingine. Kwa bado yuko kwenye mchezo, hawezi kusogea pale, kwanza hawezi kupata view nzuri. Kitu kingine ambacho watu wafahamu, kazi ya mwamuzi msaidizi anaposogea pale, anaangalia mstari ambao anaangalia golikipa aliposimama. Alafu cha pili ni kuangalia mpira umeingia au haujaingia, kwa sababu unaweza ukapiga mwamba wa juu alafu kagonga kwenye mstari. Yeye ndo anatakiwa kuangalia. Refa huyu hawezi kuona. Na akitoka pale itabidi arudi kwenye position yake, arudi kwenye mikimbio. Kwa hiyo pale yuko kwenye sehemu sahihi kabisa. Kosa kubwa lilikuwa kwa Ali Mnyupe, shape aliyokuwa ameiweka Alisahau anasimamia mpigo wa penalty wa aina gani.
Ajui.
Mtu wa kumpongeza kwenye ile goli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ameona udhaifu wa nani? Wa refa, kwa sababu refa alikuwa wapa migongo, sio kuwatazama, kwa sababu itakiwa atengeze engo ambao anaangalia watu wote wasivunje utaratibu.
Hapana, mimi Lugano na
Alivyoingia akaenda kufunga ile goli.
Hamna pongezi hapo.
Mimi binafsi ninampongeza Mpanzu, na ndivyo ambavyo anatakiwa mchezaji. Mchezaji yeyote ambaye anakuwa uwanjani anachukua advantage ya udhaifu wako. Hata ile penalty ambayo mnazungumzia kwamba kuguswa ni akili ya mchezaji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Berbatov pale Manchester United. Yule ukimgusa anaruka kama ndo anataka kuzimia. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji kutafuta advantage ambayo kaitumia. Lakini mimi kwa mwamuzi makosa yake ameshindwa kutofautisha kati ya mchezo unaoendelea na penalty inayopigwa ya mwisho ya labda mashindano au kutafuta mshindi. Hapo kuna utofauti mkubwa.
Yes, mimi nilikuwa nataka ni
Tumia busara.
Lugano, mwamuzi tunampa ngapi ya ngapi kutokana na performance ambayo ameonyesha kwenye huu mchezo? Kwa sababu naona lawama nyingi ametupiwa yeye kwenye mechi ya jana.
Yeah, of course kuna makosa ambayo yamefanyika na mwamuzi. Kwanza kilichoharibu zaidi ni katika tukio la penalty ambalo Ali Mnyupe aliamua isivyo sawa sawa. Umeelewa? Kwanza tuanze kwenye penalty. Watu watofautishe vitu viwili. Kuna penalty ya dakika 90 na penalty ya on play, ya ushindi, tuseme zile penalty zile za kutengwa za ushindi. Umeelewa? Dakika 90 kama zimeisha, unatakiwa lazima patikane mshindi. Lazima tofautiane na hivyo vitu viwili. Tukio hili ni la mchezo ambao unaendelea. Nimemsikia mzee wa mida hapa anazungumza kwamba penalty itakiwa irudiwe. Penalty ambayo inapigwa wakati mpira unaendelea ni tofauti na penalty ambayo inapigwa wakati mpira umeisha, unasubiria ushindi. Penalty ya ushindi ndiyo ambayo inaweza ikarudiwa. Hii iko kwenye mchezo. Na kama kuna kosa ambalo limefanya Elie Mpanzu, itakiwa mpira kama ni faulo itengwe, mpira uendelee. Umeelewa? Lakini sio issue ya kurudia, maana ilikuwa ni tukio ambalo linaendelea.
Sijaelewa.
Yani
Paulo,
Kuna vitu hivi viwili. Kuna penalty ambayo inatokea ndani ya dakika 90 na penalty ambazo zinatokea baada ya dakika 90, maana yake za kutaka yani mtu ambaye anaitwa mshindi kwenye hatua fulani. Sasa hizo penalty zina tafsiri tofauti.
twende hii.
Umeelewa? Hii hapa ile kosa la Mpanzu kama lingehukumiwa kama amekosea, itakiwa itengenezwe faulo ambayo inapigwa kuelekea upande wa Simba kwa sababu kakosea maamuzi. Lakini watu, mimi nilikaa muda mrefu kimya kuangalia tunaichambuaje hii. Watu wengi wakichambua hii penalty. Kwanza kosa lilianzia kwa nani? Kwa refa mwenyewe wa upigaji penalty. Pozi alilokaa refa. Refa ndiye ambaye ana jukumu la kuangalia mstari wa wachezaji ambao wasije kuingia kwenye box. Umeelewa? Ile shape yenyewe yeye alikuwa amezingatia sana kuangalia penalty na mpigaji, lakini hakuangalia wachezaji ambao wako nyuma. Ukimwangalia Mpanzu, Mpanzu aliona udhaifu wa mikao ya refa. Kama utakuwa unafahamu, Mpanzu kwa alikuwa amekaa akakimbia, alikuwa nyuma ya refa.
Kama faulo kakimbilia.
Akakimbia. Alichokuwa anakitaka alikuwa anatafuta pace. Atakapokuwa amefika wakati Chama anapiga mpira, yeye anakuwa ameshaingia kwenye box. Ukiangalia wakati anafika, Mpanzu sio mtu wa kwanza kukanyaga box, unajua. Wa kwanza kukanyaga box ni mchezaji wa Dodoma Jiji. Si unaelewa? Kwa hiyo ile pace ya Mpanzu akaingia haraka sana, lakini aliingia haraka ndani alikuwa ni nani? Mchezaji wa Dodoma Jiji. Ngoja arudishe mwanzoni kule, muangalie pembeni kule. Muangalie watu wa Dodoma Jiji.
Hapana.
Ngoja arudishe muone.
Yaani subiri kwa
Atasimamisha pale mtu. Angalia pale, angalia line ile. Angalia, umeona ule mguu ule? Umeona ule mguu?
Yule akumove lakini.
wale
Yule alisimama.
Kuingia kwenye box ni nini?
wote wawili
Hapo Chama bado hajapiga mjue. Hapo Chama bado hajapiga mpira.
Amepiga tayari huo hapo Chama kapiga.
No, bado hajapiga.
Anasema ule mguu ule wa mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa ameshaingiza wakati Mpanzu anakimbia. Ngoja irudishe.
Lakini akumove.
Hebu rudisha kidogo nyuma, rudisha kidogo nyuma, rudisha kidogo nyuma.
Yule aliganda.
TX. Ngoja rudisha kidogo nyuma. Ngoja rudisha kidogo nyuma uone kuna mguu alikuwa ameshaingiza ndani. Sasa hiyo sio, umeona ule mguu ule? Umeona ule mguu ule? Ule pale. Yule yuko ndani ya box tayari kashavunja sheria. Si unaelewa? Ule mguu si kama unaelewana?
Naelewa.
Kwa yule alishavunja tayari.
Ndio.
Mpanzu alimzunguka refa ili apate pesi. Kama kutakuwa na rebound awe mtu wa kwanza kuifikia. Nisikize basi. Umeona refa alivyompa mgongo? Mpanzu kazungukia huku ili atafute pesi kutafuta eneo, akaingia ndani. Kwa Kosa ambalo watu wanamlaumu Mpanzu alianza kulifanya mchezaji wa Dodoma Jiji.
Na ndio maana
Sasa sikiza sasa.
Sasa kwa nini Lugano useme ipewe faulo kwa Dodoma Jiji?
Na ndio maana kwenye sheria hapa nilizungumza nikasema
Kwa nini isirudiwe?
Mimi nimekuambia kitu kimoja.
kwamba
Kama Mpanzu kweli angekuwa amekutana na hilo kosa, itakiwa nilikuwa narekebisha nilichokuwa amezungumza nani?
no.
Mzee wa mida.
Mimi sikusema hivi.
Pale faulo itakiwa ipigwe kuelekea kama kweli angekuwa amekosea. Lakini angalia mchezaji wa Dodoma Jiji kaingiza mguu ndani.
Nimesema
Si unaelewa? Sasa Mpanzu mtu wa kumpongeza kwenye ile goli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ameona udhaifu wa nani? Wa refa, kwa sababu refa alikuwa wapo wa migongo, sio kuwatazama, kwa sababu itakiwa atengeze engo ambao anaangalia watu wote wasivunje utaratibu.
Hapana, mimi Lugano na
Alivyoingia akaenda kufunga ile goli.
Hamna pongezi hapa.
Mimi binafsi ninampongeza Mpanzu, na ndivyo ambavyo anatakiwa mchezaji. Mchezaji yeyote ambaye anakuwa uwanjani anachukua advantage ya udhaifu wako. Hata ile penalty ambayo mnazungumzia kwamba kuguswa ni akili ya mchezaji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Baba Tovu pale Manchester United. Yule ukimgusa anaruka kama ndo atakata kuzimia. Kwa hiyo ni akili ya mchezaji kutafuta advantage ambayo kaitumia. Lakini mimi kwa mwamuzi makosa yake ameshindwa kutofautisha kati ya mchezo unaoendelea na penalty inayopigwa ya mwisho ya labda mashindano au kutafuta mshindi. Hapo kuna utofauti mkubwa.
Yes, mimi nilikuwa nataka ni sio nikurekebishe, lakini nitoe tafsiri ya hiki kitu. Huyu mwamuzi alikuwa kwenye position nzuri, hatutaki kumlaumu wala nini. Yule mwamuzi line 1 hakuwa kwenye position nzuri, si ndio?
Yes.
Alikuwa kwenye position mbaya, alitakiwa aende pale kwenye sita. Kabla Chama hajapiga mpira kulikuwa kuna mchezaji kule wa Dodoma Jiji ameweka mguu mwanzoni.
Kaingia.
Elie Mpanzu alikuwa kwenye position nzuri sana.
Ndio.
Ni siwafiche kwa sababu ile ilikuwa tunasema ni decoy movement. Alianza kutoka nje kisha akaingia ndani. Sio umeelewa vizuri. Kabla mpira haujapigwa hapa, kabla ya mpira haujapigwa Chama mguu wakati uko nyuma, wachezaji wote wa Simba na wa Dodoma Jiji na wa Simba wote walikuwa washaingia. Lakini yule goalkeeper nimekuja kungamua kitu pale. Goalkeeper alikuwa ameshaanza kwa alishatoka pale kwenye box line. Kwa hiyo si ndio? Lakini pia hapo Mlanjizo unajua alikuwa anataka kumrekebisha, sio kumrekebisha, alikuwa anataka kusahihisha kitu na nimekigundua. Mlanjizo alikuwa anataka aseme of course hizi penalty ambazo zinatokea kwenye open play huwa zinarudiwa mara zote, au sio Mlanjize?
Yeah.
Sio.
Ndio.
Kwa hiyo Lugano nataka uelewe hiyo notion. Hizi penalty huwa zinarudiwa vizuri tu.
Zikiwa na kitu gani?
Yaani umeona kama ametoka, wachezaji wote timu mbili wameingia, maana yake inarudiwa.
Kukiwa kuna vipengele, mfano kama goalkeeper akiwa ametoka pale. Yes, inaruhusiwa pia kurudiwa kwenye open play.
Sio faulu ya upande wa
Yeah.
Ikirudiwa ina option mbili. Kama ametoka goli likaingia, hamna issue.
inarudiwa penalti.
No. Akiwa golikipa amewahi kutoka kwenye mstari, lakini mpigaji akafunga goli, hakirudiwi. Isipokuwa ameudaka mpira, manake amenufaika, inaweza karudiwa. Ndio inarudiwa hiyo. Lakini umezungumzia yule msaidizi wa referee ambaye aliposimama.
Yeah.
Sikia nikwambie, kazi ya msaidizi wa referee pale ipo yuko sahihi kwa sababu ya majukumu yake. Kwanza anaangalia view. Ukiwa huku ndani manake unaifinya view. Pale alipo yeye anaangalia mstari.
Maana yake ya kuona sasa.
Anamwangalia, yani kazi kubwa iliyopo pale ni mpira umevuka au kuvuka.
No, mimi nazungumzia kwa nini alitakiwa akae kwenye sita, ile box la sita
Sawa, pale alipokaa mimi yuko sahihi. No.
Sasa Lugano.
pale.
Pale yuko sahihi kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kwa nini yuko pale. Anajaribu kuiangalia view, manake huu mpira uko bado uko kwenye nini? Kwenye mchezo. Hii sio penalty zile za kutoana.
Kwa hiyo Lugano
Nisikize basi nimalizie. Pale alipo pale, mpira ukirudi hivi, yeye atarudi kule kwa ajili ya kukimbia kurudi kwenye njia ya kuangalia offside nini kinachotokea upande mwingine. Kwa bado yuko kwenye mchezo, hawezi kusogea pale, kwanza hawezi kupata view nzuri. Kitu kingine ambacho watu wafahamu, kazi ya mwamuzi msaidizi anaposogea pale, anaangalia mstari ambao anaangalia golikipa aliposimama. Alafu cha pili ni kuangalia mpira umeingia au haujaingia, kwa sababu unaweza ukapiga mwamba wa juu alafu kagonga kwenye mstari. Yeye ndo anatakiwa kuangalia. Refa huyu hawezi kuona. Na akitoka pale itabidi arudi kwenye position yake, arudi kwenye mikimbio. Kwa hiyo pale yuko kwenye sehemu sahihi kabisa. Kosa kubwa lilikuwa kwa Ali Mnyupe, shape aliyokuwa ameiweka, alisahau anasimamia mpigo wa penalty wa aina gani.
ajui.